Bila shaka hujambo msikilizaji, karibu katika kipindi cha Kitabu Chetu. Bado tunaendelea na kitabu cha Duniani Kuna Watu. Uko nami Uncle Bello. Siku mbili zilipita kimya, siku mbili ambazo zimechwea Bwana Musa katika hali ya machugachuga. Hana raha ya moyo. Najum alikuwa akimtazama tu rafiki yake bila kumuuliza neno. Hata siku ile jioni walikuwa wamekaa sebuleni kwa Bwana Musa, Najum alithubutisha kumuuliza, una nini Bwana Musa? Siku mbili hizi zote na kuona kama si hadhir kabisa, kama lipo neno na wasiwasi nalo na linakushughulisha roho yako. Nini cha mno? Ah, si neno kubwa Najum, alijibu Bwana Musa, lakini kwangu mie ni kubwa. Unaona kuwa kadhia safari hii aliyotuletea Inspekta Seif imeishia katika kunivunjia heshima na sifa yangu. Vipi? Baada ya yeye kuiona ngumu na kumshinda kuitatua, katuletea sisi hapa tumsaidie, ingawa yeye hajui, lakini na mimi niliona kuwa ni ngumu vile vile. Tukaitia maanani na tukaanza mimi na wewe kuichambua vifungu vyake tulivyodhani kuwa ni muhimu katika kufumbulia fumbo lake lililofumba na kujificha. Leo hii imekuwaje? Kila kitu kimekuwa rahisi kama mtu kufyatua vidole vyake viwili. Bwana Musa aliailisha vidole vyake viwili, cha kati na cha gumba, kwa ghafla vikatoa sauti ya kualika. Tulikuwa wapi sisi hata tukapitwa tusione tangu mwanzo kuwa hakuna kitu cha kuhangaisha akili zetu katika kadhia hii? Tabu yangu yote basi ipo hapo Najum. Basi huo si upuuzi Bwana Musa, alizingatia Najum. Basi hilo liwe ndo jambo la kujinamia hivyo. Kwanza hapana ajuaye kuwa umeletewa wewe kadhia hii. Bwana Musa, nimekukuta. Waliisikia sauti ya Inspekta Seif kwa dirishani. Najum alimuitikia na Inspekta Seif alizungukia mlangoni akaingia. Je, ni maendeleo gani Bwana Musa? Aliuliza Seif. Maendeleo? Aliuliza Bwana Musa kwa kushtuka. Maendeleo ya kitu gani? Ikiwa unakusudia maendeleo ya kesi yako, aliendelea Bwana Musa. Kesi hiyo si imekwisha bwana? Yote ilikuwa ni kutaka kujua mali adhimu ya Bwana Hakimu imekwenda wapi. Wewe unasema imeibiwa na mwizi umemkamata. Tena nini? Sikiliza basi Bwana Musa, alieleza Inspekta Seif. Limezuka jambo jingine jipya ambalo kwa namna yake halihusu chochote kesi yetu, lakini kila nikitizama naona halikunikalia vizuri. Inspekta Seif alitoa katika mfuko wake kitabu kidogo kilichovimba kwa wingi wa karatasi zake. Kitabu hicho kimefungwa kwa uzi wa katani kuzunguka marefu na mapana yake. Huu ni msahafu Bwana Musa, alieleza Inspekta Seif. Nimeukuta station umewekwa hapo apewe Bwana Saleh anayefanya kazi ya udereva kwa marehemu Hakimu Marjani. Umewekwa hapo na bibi mmoja aitwaye Mariamu Mkembe akaaye Kazole. Bibi huyo kapewa msahafu huu na bwana mmoja asiyemjua. Alimuomba ampe mwanawe msahafu huo kuwa ni zawadi, yaani mwanawe yeye Mariamu. Bibi Mariam hana mtoto wa kumzaa mwenyewe, bali anaye mtoto wa kupanga aitwaye Saleh, na huyo Saleh anavyomfahamu yeye huyo bibi anafanya kazi ya udereva kwa bwana Hakimu Marjani. Kijana huyo anavyosema huyo bibi. Inspekta Seif alizidi kueleza. Anakutana naye huko Kazole kwa nyakati tofauti na kupelekeana naye yeye zawadi hizi na hizi, hata ikafika kupangana utoto na umama baina yao. Lakini mara nyingine hukawia kuonana watu wawili hawa. Hata siku hiyo alimuona bwana mmoja na zawadi hii, naye akamtaka Bi Mariam ampe mwanawe. Alipomwambia kwamba yeye hana mtoto ila mtoto wa kupanga tu, bwana huyo akamwambia kwamba ruhusa ampe mtoto huyo huyo ijapokuwa ni wa kupanga. Bibi yule amesema kuwa alimtarajia sana Saleh Atakwenda ili ampe zawadi yake. Akaona siku nyingi zinapita, mpaka yeye mwenyewe alikuwa na safari ya kuja mjini kwa sababu ya kwenda hospitali, naye akaona ni bora kukichukua kitabu hiki ampelekee huko anapofanya kazi, lakini hakukujua. Akaona kurudi nacho kitabu hicho, yeye anakiita kitabu, si vyema. Hajui lini atakutana naye mtoto huyo, na kwa hiyo aliona bora kukileta station na sisi tumpe huyo kijana. Unasemaje Bwana Musa? Bora umpeleke mwenyewe, lakini bora vile vile nionavyo mimi twende pamoja, maana naona mambo yenyewe yanafadhaisha. Zawadi yenyewe ni msahafu mkuukuu, kapewa bibi huyo na bwana mmoja hamjui, ampe mwanawe. Hana mtoto, anaye wa kupanga, ampe huyo huyo mtoto wa kupanga. Mtoto wa kupanga akasadifu kuwa ni Saleh, dereva wa marehemu Hakimu Marijani. Katika yote haya tungeweza kusema kuwa limo jambo la shaka ndani yake, lakini zawadi yenyewe ni msahafu, si kitu kingine. Wote watatu walitoka akaingia katika gari la Inspekta Seif lililokuwepo nje, na alipokisha kukaa makini ndani ya gari, Seif alivuta mitambo ya mota na gari likajisukuma mbele kufuata njia ya Mnazi Mmoja, Kidutani Main Road mpaka Mambo Msige. Jumba la marehemu Hakimu Marijani ni kubwa kama jumba la mfalme, limetukuka na limekaa peke yake mbali ya nyumba nyingine jirani yake ambazo zilijitenga nalo, kwamba hazitaki kushindana nalo kwa hali yoyote. Limejengwa kwa udongo, mawe na chokaa ya asili iliyofukiwa chini kwanza kwa miaka ikaachwa kupoa. Jumba la marehemu huyo limeshikamana madhubuti, mjengo wake linaweza kukaa na kuishi. Husemi lina miadi ya kukutana na juju wa maajuju. Mlangoni nje alikuwepo kijana mmoja akiranda kwa kwenda huku na huku kwa hatua za kupima moja moja, kama mtu aliyekuwa hana kazi na pale yupo kazini. Kijana huyo alikuwa mwekundu wa rangi, kavaa shati la kibuluu lililoishia katika suruali ya urujuani na viatu vyeusi vyenye mchongo. Tambo lake lilikuwa la nguvu, kiuno chembamba na kifua kilichotanuka, na mikono ya shati lake iliyokuwa imepaniwa kwa juu mpaka karibu ya makwapa iliweka wazi misuli zilizotutumka na kumuonya mtu yoyote kuwa kijana yule ana nguvu za kutosha. Yule pale Saleh aliyemkusudia, alisema Seif. Yeye ni kijana madhubuti kwa kila njia, aliendelea kumsifu, na yeye ndiye alimwokoa mzee Hakimu na binti yake siku aliyoingiliwa na wezi usiku. Waliposhuka chini, Seif alimuuliza Bwana Musa, mbona umesita Bwana Musa, kisha unatikisa kichwa? Ah, nilikuwa nikijiuliza nafsi yangu, alijibu Bwana Musa, wapi nimemuona kijana yule kabla ya leo? Nimeshindwa, sijui wapi. Bwana Musa alizidi kumtazama yule kijana usoni, kisha akaendelea, juu ya hayo naona sura yake kama nimepata kuiona pahala, lakini sijui. Walikwenda mpaka karibu yake na yule kijana akamkiana nao, huku akatazama kwa namna ya kuwauliza haja yao. Nafikiri wewe ndo Saleh, dereva hapa, aliuliza Inspekta Seif. Naam, alijibu Saleh. Basi hebu njoo hapa ndani mara moja. Bismillah, alijibu Saleh. Na wote hapo waliingia ndani kumfuata Saleh aliyetangulia mpaka chumbani mwake, akawafungulia mlango. Chumba cha Saleh kilikuwa kipana na kirefu chenye madirisha mawili makubwa. Kitanda chake cha vono kilitandikwa vizuri na juu kimefunikwa chandarua kilichokuwa kikining'inia kutoka kwenye dari. Kabati moja la kioo cha wima, kochi zuri la muundo wa Kichina, meza pana ya kuandikia, na juu yake palikuwa na vijitabu vidogo vidogo kama vile vya kujifundishia kusoma, kalamu na madaftari ya kuandikia, vyote vimepangwa kwa utaratibu mzuri. Karibuni mkae kina bwana, Saleh aliwakaribisha wageni wake. Na wewe kaa kitako. Inspekta Seif na Najum walitafuta pa kukaa wakakaa, isipokuwa Bwana Musa ambaye alifuata madhehebu yake yale yale ya desturi ya kusimama na kiko chake mkononi. Bwana Saleh, alianza Inspekta Seif, nitapenda kukuuliza maswali kidogo. Tafadhali Bwana Inspekta, Unamjua bibi mmoja hivi aitwaye Mariam akae Kazole? Namjua. Unamjua vipi? Tulikuwa tukikutana mimi na yeye njiani kule Kazole ninapokwenda. Huko Kazole kuna shamba la marehemu Bwana Hakimu, na mimi ikisadifu gari kuwa tupu, yani kama hayumo mwenyewe, humsaidia kwa kumpunguzia mwendo kizee yule. Inaonyesha kuwa mzee yule alinitunuka akanitunukia nikubali kupangana utoto na umama baina yetu. Hali hii ya umama, Bwana Spekta, inaendelea mpaka sasa. Maneno yaliyonyooka kabisa, alifikiri Inspekta Seif. Akanyanyua uso wake kumtazama Bwana Musa. Bwana Musa akainama mezani kama anatazama kitu, hususan juu ya kunako vile vitabu na madaftari. Umesikia Bwana Musa maneno ya Bwana Saleh? Maneno yake mimi naona hayana doa wala toa. Unasemaje? Sawa sawa, alijibu Bwana Musa. Basi Bwana Saleh, Bi Mariam alikuja mjini kwenda hospitali na alitaka kuonana na wewe akupe zawadi yako hii aliyoachiwa amana kukupa na mtu mmoja hamjui. Zawadi yenyewe ni msahafu huu. Msahafu? Vipi, mbona sifahamu? Msahafu huu kauacha Bi Mariam huko station ili upewe wewe, ikiwa unafahamu, ikiwa hufahamu mimi sijui tena. Ah, hata sijui niufanye nini mie msahafu huu. Bwana Saleh alidakuliza kwa mateso. Kwanza mimi sikusoma Qurani. Hebu msahafu wenyewe. Bwana Musa alionyosha mkono kupokea. Ruhusa kuufungua? Aliuliza Bwana Musa. Ruhusa bwana, alijibu Saleh. Bwana Musa alifungua tanzu za uzi uliofungiwa msahafu ule, akaufunua kuutazama ndani. Oh, ke msahafu mzuri huu, alifafanua Bwana Musa. Msahafu wa asili umechapwa huko Misri. Adimu sasa misahafu kama hii. Misahafu tunayopata hivi sasa yote imepigwa chapa nchi nyinginezo, na kuitazama utaiona yote ina makosa chungu nzima. Juzi hapa mimi nilitafuta maduka yote msahafu uliochapwa huko Misri nisipate. Chukua huu bwana kama utakufaa, Saleh alisema upesi upesi. Bwana Musa alimshukuru sana Saleh kwa ukarimu wake, na ilivyokuwa hawana jengine walilojia pale ila ule ule msahafu tu, na kama utaleta sababu za kutia shaka na tuhuma juu ya habari ile na wale inaowahusu kesi yao, wageni aliaga kwenda zao, na zawadi ya Saleh imemsihia Bwana Musa. Mambo yamekwisha. Msikilizaji, endelea kusikiliza Duniani Kuna Watu. Tangu kupata msahafu, mwendo wa Bwana Musa ulibadilika kabisa kabisa. Kama yeye alikuwa ni mtu anayependa haraka, hapendi kukaa ila kusimama. Kama alikuwa anapenda kwenda na kurudi. Bwana Musa sasa amegeuka kuwa mtawa au walii mkaapweke, yeye na msahafu wake tu. Hata Najum akija hustaajabu kumuona mwenziwe kajirusu juu ya kiti mezani mwake, msahafu mbele yake na kiko chake mkononi, akitupa funda moja moja la moshi, na huku akifunua karatasi za Qur'an 2, 3, 4 au 5, moja moja mfululizo, apate anaotaka. Akai kusoma kwa tuo kimya kimya, na huku anavuta, na mwisho asogeze kidaftari chake kidogo anukulu anayoyataka ndani yake. Wakati huo hata akijaribu vipi Najum kumsemeza, Bwana Musa hageuki la kwa kumtizama wala kumjibu neno, yeye na kutalii kwake tu. Jambo hili lilisumbua roho ya Najum, likamletea kuudhika na rafiki yake. Tuseme kuwa ananyamazia vile kwa sababu kusoma Qurani, maana ndiyo inayohusika wasemavyo wanachuoni kuwa mtu akisoma Qurani huwa anazungumza na Mwenyezi Mungu, basi wakati huo haifai kusema na binadamu mwenziwe. Lakini mbona Qurani ile inasomwa na kiko kinatoa moshi mdomoni mwake? Basi ile si jeuri? Mtu huwaje kuzungumza na Mungu wake na toza mdomoni? Watu wengine kuchukulia kuwa ni jeuri, hata kama mtu atazungumza na wao binadamu wenzake na toza mdomoni. Jambo hili lilimtia Najum hamu nyingi na ghamu si haba. Wakati mwingine humjia pepo wake, akafutuka akenda zake kwa dhamiri kuwa harudi tena kwa msafihi yule aliyeshupaa kwa dharau na takabari. Lakini mara hubadili nia yake, Akarudi tena kwa rafiki yake asiweze kumkosa. Najum alikumbuka kusoma mahali kuwa ipo aina ya wazimu inayoitwa religious mania, unaompata mtu ukamletea yeye usanifu katika akili yake, madai kuwa yeye ni mteteaji wa dini. Akawa jinsi anavyopenda dini hata akafurutu na akapita mipaka ya hiyo dini aipendayo. Najum alimkumbuka bwana mmoja uliompata wazimu huo, akakumbuka namna alivyompiga mkwaju mwanamke mmoja njiani kwa sababu alikuwa akiringa na akinukia uturi mzuri, kwani yeye alifasiri kuwa mwanamke yule ni mwasherati anakwenda uzini na kuzini haramu. Alikumbuka vile vile alipotoka mtu huyo huyo akenda kumvunjia mtu mmoja nyumba yake kwa mitaimbo, kwa sababu mtu huyo alikuwa akiuza ulevi katika nyumba hiyo. Lakini Bwana Musa hajafika hadi hiyo, bali bila shaka unamuanza kwa namna yake peke yake ya kuwa hana nafasi ya jambo jingine lolote ila kusoma Qur'ani, na haisomi Qur'ani hiyo ila na kiko mdomoni na kupuliza moshi unaonuka tumbaku, ambayo baadhi ya Waislamu wanasema ni haramu, pengine juu ya kurasa zile anazozisoma kama kwamba ndiyo buhuri au ubani wake. La, Bwana Musa inafaa wahiwe kwa dawa. Msikilizaji, endelea kusikiliza Duniani Kuna Watu. Kwa muda siku mbili Najim hakupita kwa Bwana Musa, au kusema kweli hasa hakupita ndani mwake, kwa sababu kwa nje tu alikuwa akipita kumchungulia kwa dirishani, na alimuona katika hali ile ile, hurudi nyuma akenda zake. Siku ya tatu alipopita kumchungulia rafiki yake mgonjwa, alimuona Bwana Musa akipiga mirando sebuleni mwake, kiko mdomoni kinatoa moshi kama meli, na huku anatazama juu. Najim alistaajabu zaidi kumuona rafiki yake kabadili nguo, jambo ambalo lilikuwa adimu kwake tangu alipoingia katika ibada ya kusoma Qur'ani kwa toza, kwani nguo zake zilikuwa ni zile zile, kuoga haogi, sijui kama kula alikuwa akila. Najum alipogusa mlango tu na kutaka kuingia ndani, alisikia sauti ikiita kwa kelele kutoka ndani, "Najum, ndiye au siye? Kama ndiye basi usiingie ndani, toka mbio, nenda pale kwa Juma Machenza Mkunazini, mpate Mrisho uje naye na gari lake hapa atuchukue. Zamani na kusubiri mimi." He, Bwana Musa ana nini tena leo? Najum aliwaza rohoni mwake, lazima analo jambo moyoni mwake, au ndio mwanzo? Tutaona. Nenda Najum, usisimame kizingitini namna hiyo, alipiga kelele Bwana Musa. Bwana Musa aliendelea kuranda bila kutamba au kuonesha majivuno au kunyata katika hatua zake. Jambo moja lilikuwa dhahiri, Bwana Musa alikuwa kafadhaika, ana dukuduku na kikaka kikubwa. Kila mara alikwenda dirishani kutazama kama Najum anakuja na gari. Kwa bahati nzuri, pale pale gari ya Mrisho ilitokea, na kabla haijasimama vyema, Bwana Musa alikuwa tayari mlangoni, anasema na Mrisho, "Mrisho, nataka unipeleke Kazole. Ikiwa Pazole ni maili 12, kama Kazole si maili 12, basi nenda na gari lako, sina safari tena." "Kwa nini Bwana Musa?" alijibu Mrisho. "Kazole barabara ni maili 12, pale pale ukishapita Mwembe Amari. Basi twende zetu, lakini kwanza tupite station ya Malindi tukamchukue Inspekta Seif." Inspekta Seif alishtuka akateguka pale alipokaa kwa kumwona Bwana Musa anateremka katika gari. Kisha akajitega kutaka kujua jambo gani la ajabu lilimleta Bwana Musa station tena kwa gari la kukodi. "Karibu Bwana Musa, na kuona umekuja kwa fadhaa na kishindo, kulikoni?" "Hakuna neno, isipokuwa nimekuja kukuuliza maendeleo ya kadhia yetu iliyokuwa imetushughulisha hivi karibuni, na kusudia habari au maombi yaliyoandikwa katika gazeti la Zanzibari kila wiki uloniletea siku ile kutoka msaada wangu. Je, vipi mali ya yule marehemu imepatikana au bado? Au polisi imeazimia kuiwacha kesi ile ipoze?" "La, Bwana Musa," alijibu Inspekta Seif. "Hiyo siyo nia yetu kabisa, kwani mpaka sasa Kasim Hakimu mtoto wa marehemu yumo ndani Tumo kudadisi kwa namna na njia zetu wenyewe. Natumaini kuwa akiona mambo yanamchagiza kwa kumchachia, atafungua kibindo chake au atasema alipoipeleka mali ya baba yake. Hivyo bado unamtuhumu kijana yule kuwa ndiye mwizi wa mali ya baba yake, na hivi bado wanamweka ndani tu? Bwana Musa aliuliza taratibu. Nifanyeje Bwana Musa? Ila kila kitu kinaonyesha kidole upande wake. Basi mimi nitakwambia Inspekta Seif, alianza tena Bwana Musa kwa utaratibu ule ule. Kasim anaweza kuwa mhalifu wa kosa jingine lolote lile, lakini naweza kumshika Mungu kwa mkono kuwa Kasim hajui jambo lolote katika wivi uliopitishwa juu ya mali ya baba yake. Ingia katika gari lile pale, twenzetu nikakuonyeshe mali hiyo ilipo. Halafu nikuthibitishie kuwa mahali hapo haikupelekwa na Kasim. Huachi Bwana Musa, alistaajabu Inspekta Seif. Lazima wewe uoneshe miujiza katika mambo yaliyo shahir dhahir kwa watu wote wenye macho na akili timamu. Daima wewe umejiweka kubadilisha cheusi kukifanya cheupe na usiku ukaufanya mchana. Inspekta Seif, sijui kama hivyo ndivyo katika jumla ya kunisifu au ndio namna yako ya kunishtumu na kunisuta, lakini tukenda nitakuonesha mali ilipo. Halafu nikikueleza na kukamatisha mwivi wako mkononi, basi hutanibeua tena kama hivyo. Najua wewe mie, alijibu Inspekta Seif akitikisa kichwa. Lakini Bwana Musa, kama unadhani kuwa mimi nakudharau, basi unakosea. Katika watu wanaokuheshimu, watu wanaokujali na kukuthamini, basi ni mimi, wala usifikiri vingine kabisa. Twenzetu Bwana Musa. Safari ilikuwa nzuri sana. Waliwasili Kazole baada ya dakika 20. Kwa dokezo la rai ya Bwana Musa walikwenda mpaka kwa sheha wa Kazole. Njiani Bwana Musa alimwambia Inspekta Seif aombe msaada wa sheha, lakini maombi yanayohitajiwa atamwambia yeye. Walimkuta sheha amekaa barazani kwake anazungumza na watu wawili. Alipomwona inspekta polisi anakuja, sheha alisimama akamkiana nao, akawaruhusu kuondoka wale wenziwe aliokuwa nao. Naam Bwana Inspekta, nini habari? Naona umefika hapa, inshallah utakuwa mgeni wangu. Asante sheha, alijibu Inspekta Seif. Ama kwa ugeni, tafadhali tusamehe kwa hili leo, bali nimekuja kwako mara moja tu kutaka msaada wako. Tafadhali Bwana Inspekta. Huyu bwana ni Bwana Musa, labda umepata kumsikia, alitangaza Inspekta Seif. Yeye ni msaidizi wetu. Bwana Musa anataka kuomba msaada fulani kwako, tafadhali tusaidie. Inshallah Bwana Inspekta, alikubali sheha, hakukasiri. Unasemaje Bwana Musa? Mimi nimepata kusikia habari zako, lakini ndo kwanza leo nimepata bahati ya kukutana na wewe. Asante Bwana Sheha, alijibu Bwana Musa. Na mimi kadhalika nina furaha kuu ya kukutana na wewe. Wote walikuwa kimya kumgoja Bwana Musa awashe kiko chake kinachomtuliza akili yake. Kilipokwisha kuwaka na kuvuta kidogo, Bwana Musa alimtazama sheha akamwambia, Sheha, nataka utupeleke sote watatu tuliokuja hapa mahali penye mto wa maji. Pana mwamba au jabali. Mwamba au jabali hilo lina pango na karibu yake kuna mzaituni. Kwani bwana wewe hupajui pahala hapo? Aliuliza sheha. La, sipajui, alijibu Bwana Musa. Naona kulieleza kama mtu mwenye jinapo, alijibu sheha. Nisadiki sheha kuwa sipajui, na kama ningepajua basi tusingekuja kwako asilan na kuja kukutabisha, bali tungekwenda tu wenyewe moja kwa moja. Chukulia bwana kuwa mahali hapo nimeelezwa na kuelekezwa na mtu anayepajua. Vyema bwana, alijibu sheha. Basi kama mtayari kwa kwenda, mimi tayari kukupelekeni. Walikwenda kiasi cha dakika 5 katika ujia mwembamba uliobebeta bebeta. Udongo wake ni kichanga. Ujia huo ulikuwa na mteremko mdogo mdogo na kuishia ukingoni mwa mto wa maji yanayopita kwa nguvu. Kufuata ukingo wa mto huo kwa mbele kidogo ulikuwepo mzaituni, na baada ya mzaituni waliliona jabali au jiwe kubwa lililojitandaza mbele yao kiasi cha yadi 10 kwa urefu na limekwenda juu kiasi cha yadi 5.
Mbavuni mwake na hata kileleni juu mmeota miti mwitu wenye matawi membamba marefu na majani yake mapana. Miti hiyo ilifunika kabisa hilo pango liliomo katika lile jabali, hata ikawa kama mtu si mwenyeji hawezi kabisa kuliona au kusikia kuwa pana pango au tundu lolote. Kwa hiyo watalii waliokuja iliwabidi kuoneshwa na wenyeji wao wapi lilipo hilo pango. Pango halikuanza tokea chini, bali kwa juu kidogo, kiasi cha yadi kutoka chini, na lilikuwa na duara ipatayo yadi 1.5 za kipenyo. Lakini ikiwa mtu anataka kuingia ndani yake, itamlazim kupekenyua matawi marefu membamba yanayonepa na majani makubwa, ndipo apate kupenya ndani au hata kuliona pango katika jabali lile. Basi tumetosheka sheha, alisema Bwana Musa. Twende zetuni tukajibu mahali tulipoambiwa tuje kupaona, tumeshapaona. Inatosha. Asante sheha. Inspekta Seif alimshika bega Bwana Musa. Sheha alipokabili kutangulia akamwambia pole pole, mbona hivi Bwana Musa? Kwani tumejia nini? Hata sasa tunarudi kwenda zetu? Msikilizaji, usikose kusikiliza sehemu inayofuata. Je, wamefuata nini katika pango na mbona anarudi? Ulikuwa nami Uncle Bello.